Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. So today we'll be talking about Eric Omondi na Willy Paul. Story ambazo zilikuwa zinatufikia ni kuwa kuna show ambayo walikuwa wanapanga ya Kata na Shoka ambayo ilikuwa wameinvest 21 million. Tamasha la Eric Omondi lililokuwa limepangwa kufanyika katika KICC limefutwa, jambo ambalo limezua mjadala mkali miongoni mwa mashabiki na wadau wa tasnia ya burudani. Kufutwa kwa onyesho hili kunazua maswali mengi. Je, ni shinikizo gani ama ni shinikizo kutoka kwa serikali? Ni changamoto za kupanga matokeo nchini Kenya au kuna sababu nyingine zilizochangia? Katika video hii ama podcast tunachambua kwa kina sababu hali za kufutwa kwa tamasha hili, majibu ya Eric Omondi na athari zake kwa sekta ya burudani. Je, wasanii wa Kenya wanakosa uhuru wa kujieleza? Na je, ni wapi walikosea ndio mambo yakafika hapa? Kwa sababu ukiangalia kwa page ya Eric Omondi ambaye amepost about 3 hours ago, amesema hivi: "Another sad day in Kenya after 3 months of hard investment, rehearsals and intense preparation, our event has been cancelled without reason. The police have appeared at KICC and said they have orders to stop the event. The question is, why? We even asked for 50 policemen and they said it's not about the event, it's about security, it's Eric Omondi and other factors. This is the Kenya we live in. Willy Paul invested his life saving on this, over 21 million down the drain. Vijana watawahi inuka kweli? Ipo siku." Hivyo ndivyo alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Maswali ambayo yanaibuka ama maswali ambayo imekuwa ikiulizwa kwenye mitandao, je, ni sababu ya Eric Omondi show yake kufutiliwa ilikuwa ni juu ya kutetea Wakenya? Imekuwa ni juu ya kusimama vile wamekuwa wakisimama na Wakenya kupigania haki? Ama je, Wakenya wako na sauti? Tuko na sauti ya kuongea, tuko na sauti ya kujitetea, tuko na sauti ya kusimama na ukweli. Hili ni jambo ambalo limehuzunisha wengi. Ukiangalia kama kuna poster hapa, ukiangalia hii poster ambayo nimeweka hapa, ilikuwa kuna watu ambayo walikuwa wanahudhuria. Kulikuwa na Skyward Express, kulikuwa na Payless, kulikuwa na NRG Radio na pia kulikuwa na naona iko na mpaka na nini ya City Council ukiangalia kwa hiyo poster. So inamaanisha serikali ilikuwa inajua hapa panafaa kukuwa na show, lakini mbona wakaja wakai cancel last minute? Mbona wamekuja wakafanya hivyo last minute? Mbona wako wakataza mapema? Kwa sababu Kama ni kukata karatasi za kisheria kufanya show kama hiyo, walikuwa wamefuata kila kitu ambayo walikuwa wanafaa kufanya, na baadaye ikakuja ikakansoliwa na akaambiwa yeye ndio ilikuwa sababu ya show kusimamishwa ilikuwanga ni Eric Omondi. Maswali yako ni ipi? Ama wewe ungetaka kuchangiaje? Toa maoni yako hapo chini. Let us know what you think and let us know how we can support our brothers, and that is hii maneno ya mziki, sababu kuna pia mjadala, watu wamekuwa wakisema ati Kenya hakuna mziki, lakini let's be honest with each other. Kuna watu ambao wanafanya mziki safi, kuna watu ambao wanafanya mziki mzuri. Kuna mziki unaweza sikiza na mzazi ambaye ni mziki ya maana. Lakini today it was not about that. It was about show mzima ya KICC kukansoliwa, na swali ni kwa nini wakakuja wakacancel last minute wakati kila kitu imepangwa ndani, mbona wamekuja wakasimamisha? Kwa sasa wacha tuseme kwa heri, but don't forget to subscribe. Make sure you like and share and comment and share your views. Let us know what you think. But for now, cheers.